Huu mnazi nagusa hapa tu kwenye mnazi tayari. Njoo njoo njoo. Vanessa.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
safari imeisha.
Mke wangu, hii ndo safari. Unajua sisi wa Afrika tunavyoishi hatuna haja ya kengele. Ukishasikia jogoo kawika, safari ishakucha.
Hatujakaa, hatujazungumza, hatujaongea chochote kilichojiri, unaondoka.
Ongea mke wangu, nakusikia.
Haya. Jana nilivyoenda kliniki, daktari amenipa ushauri. Natakiwa niwe nakula vizuri, natakiwa niwe nakula nyama, chipsi kuku, mayai, nyama nyama, ili mtoto akue vizuri tumboni.
Kuku. Yaani mke wangu leo ndo nimeamini kabisa kwenye maisha hata maji ni water lakini sio producer. Yaani mke wangu kila siku mimi naongeza matatizo tu kwa sababu sasa hivi ujue kama nimeoa wake wawili sasa.
Kwa nini?
Yaani nimekuoa wewe pia nimeoa na bahati nasibu kwa sababu lazima kila siku mimi ni beti.
Kwani umelazimishwa kubeti?
Sasa fikia kwa mimi bila kubeti naishi vipi kwa mfano? Sasa mimi nategemea makubwa.
Unataka kuniambia kwamba kati ya mtoto aliyokuwa tumboni na wewe kubeti, nani wa muhimu kwako?
Wote mna umuhimu sasa mke wangu. Umeona bwana, mimi kubeti pengine kutaniingizia na mimi bila kufanya michakato hiyo mtoto naye akifana njaa baadaye.
Ah, ndio hivyo.
Basi haina shida mke wangu, mimi nitarekebisha baadaye basi.
Ah.
Ila nachonifanya bwana nibaki na mwanamke mmoja tu, kiwezekana nibaki na bahati nasibu.
Unasema nini wewe?
Basi tulia basi.
Hivyo una akili wewe kweli? Mungu wangu, ndio maana Mungu akupa ufupi maskini wa Mungu. Usikie au? Ha.
Hilo neno la ufupi ndo kila siku ambalo wewe umelikalilisha.
Hey. Mungu ameninyima vyote maskini.
Sasa hizo dharau. Alafu unasema mimi ina maana Mungu kakunyima vyote. Ina maana hadi huyu mfupi, si ndio? Kwa hiyo hadi huyu mfupi eh?
Utajua mwenyewe.
Basi hapo hizo dharau. Ndio maana watu wanasema pengine hata tumbo na hisi sio langu. Huyu mfupi. Sawa.
Utajua mwenyewe bwana.
Si mfupi huyu?
Si mwanaume aina gani jamani?
Huyu mfupi sawa. Bwana mkubwa. Niambie ndugu yangu.
Safi tu, vipi?
Shwari kabisa.
Safi.
Bwana samahani bwana, najua nimekutoa kwenye biashara yako hapo. Sio bwana eh?
Yeah.
Siku zote wahenga wanakwambia hata bisibisi wenyewe unavyoiona ni star lakini hajawahi kushiriki kwenye movie. Umeona bwana, na wewe mtu maarufu usikae unalingalinga unawalingia watu wako. Mtu yote maarufu anatakiwa umheshimu shabiki yako wanavyosema wahenga, lakini kwa sababu katika mastaa mnyama ndo star. Kila siku Simba swala ndo anaonekana mbuga za wanyama. Wale mastaa hujui lakini hawajishaui. Tuachane na hayo ndugu yangu. Mimi ndugu yangu na shida kubwa sana. Shemeji yako nadhani unamjua. Tayari hali yake ile sasa hivi mimba inaelekea kama miezi 7 au 8. 8 sasa hivi. Sasa ile mimba kubwa baba, ujauzito ule ushakuwa mkubwa, ujauzito unavyouona ule. Jambo la msingi, jana ametoka kliniki. Na kliniki kule alichoambiwa anatakiwa ale mboga za majani kama samaki hawa sato nini awe anachemsha chemsha, umeelewa eh? Mazoezi kwa wingi. Ndugu yako kama unavyojua hali yangu sasa hivi ya kuungaunga. Wewe ndugu yangu, Mungu kakujalia uko hapo kwenye biashara unapata senti zako. Usinitupe ndugu yangu. Mimi nataka uniazime angalau shilingi 10,000 tu.
Mkweche kila siku wewe tu.
Usinichoke. Sasa mimi nikimbilie wapi? Na ndo rafiki yangu mkubwa baba. Nisaidie mwanangu bwana.
Ila nakuomba uwe mwaminifu bwana. Mimi nakupa hela yangu lakini usije ukanikimbia.
Mimi nishakuangusha mwanangu.
Siwezi kukuangusha.
Okay. Subiri kwanza kuchukulia.
Au sio? Nakuamini mwanangu. Jembe langu linyiwe mwe. Huyu ndo mwanangu bwana.
Sasa hii hapa itakuwa inakutosha.
Mwanangu. Ni 10,000. Ah, nashukuru mwanangu bwana. Mungu akubariki rafiki yangu.
Poa.
Akubariki sana Mwenyezi Mungu.
Ila nakuomba uwe haraka kurudisha.
Nakwambiaje, nitarudisha. Yaani wewe niamini mimi. Na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu dua zote Mwenyezi Mungu, hata kama mke wako mweusi.
Ah.
Lakini kwa rehema zake Mungu na nishani zake, ipo siku akipata ujauzito babangu, ajifungue mke wako mzungu. Na nyie mtambe.
Ah, ongea Kiingereza kama
Hicho hicho.
haya bwana.
Ah, nashukuru tuko pamoja rafiki yangu.
Ah, poa.
Poa poa.
Poa bwana, tuonana bwana.
Baba.
Sasa mbona kaa huku kaa sungusungu sasa?
Umo ndani joto hatari.
Joto? Sasa kama joto unaweza unachukua daftari neno unapiga ni joto na hasira au unatunga na wewe. Mambo vipi lakini?
Poa.
Ah, tunashukuru Mungu kwa kweli, Mungu amejalia heri. Siku zote Waswahili wanakwambia mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Na mkaa bure.
Na ndio maana utakuta Waswahili wengi wanachukua kuku hawafungi kwenye banda, wanawaachia. Kwa nini wanawaachia? Wanajua lazima atakutana na mchele au mboga mboga yote anakula.
Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Sana. Sasa nilienda kwa rafiki yangu akaniazima shilingi 10,000. Shika kwanza hii. Mbona sita sasa? Kwa hiyo akanipa shilingi 10,000, kwa hiyo nikasema nitoe shilingi 7,000, nimeikopa hapo, nimetoa shilingi 7,000 nikachezea bahati nasibu.
Kweli hapa sina hata mume.
Sasa kwa nini
Yaani 10,000 nanipa mimi shilingi 3,000.
ah, jamani. Hivi wanawake nyinyi kwa nini hamliziki lakini?
Tangia asubuhi hapo muondoka hujaacha hata shilingi 10, sasa hizi unanipa mimi shilingi 3,000 na napika nini sasa?
Labda mke wangu mimi nikuulize swali moja la kimsingi kabisa. Wewe hapo si una ujauzito sasa hivi? Ina maana hapo tumboni una kiumbe, si ndio?
Ndio.
Hivi hapo kama kuna kiumbe kuna tumbo lako sasa unajisikiaje humu ndani ya tumbo?
Mimi nasikia tumbo gumu gumu, kuna mtoto.
Kama limejaa hivi. Sasa si umeshiba hapo? Yaani wanawake sijui mnashindwa kujiongeza. Yaani hapo tayari mke wangu kama mbuzi kamezwa na chatu. Kwa hiyo tumboni tayari una mtoto kama umemmeza tayari. Kwa hiyo unasikiaje njaa sasa? Madokta nao wakati mwingine waangalie bwana. Wewe mtu tayari una kitu tumboni kimekaa kinakushibisha. Sasa unalalamika njaa nini? Unajua wajawazito msinge kwa mnakula. Yeah, mama unajiendekeza bwana. Unajiendekeza tu.
Makubwa.
Hivyo ndio kuniambia kutoka pale hadi hapa tayari umechoka.
Yaani tulivyozunguka kote huko naona padogo tu.
Sikiza nikwambie dadangu. Sasa hivi ndio wakati wako kufanya mazoezi. Unajua kabisa kipindi cha kujifungua kimekaribia. Lakini bado umekuwa mbishi mbishi na unajua kabisa shemeji yangu mimi kila siku kubeti kubeti na yeye. Hivi unafikiri siku ya kujifungua hata kusaidia nani? Rudi nyumbani vipi? Lazima tumalizie hapa. Hakuna kabisa kurudi, lazima tumalizie hapa na tunarudi mara mbili. Kaza hapa. Wewe una besa besa tu muda wote.
Ah, mke wangu. Mimi ndo naenda.
Niambie mume wangu.
Ah, haina shida.
Au sio? Basi baadaye. Vipi tena?
Vipi sasa hujui au?
Kuhusu nini sasa?
Si unaona natengeneza kachumbari mume wangu.
Naona.
Unga hamna.
Ah, jiongeze mke wangu.
Ni mtu wa ajabu kweli. Sasa mimi najiongeza nini?
Kwani mkaa upo hamna?
Mkaa upo.
Sasa hapo ndio jiongeze, kama mkaa upo hapo jiongeze wewe mwanamke.
Unga hakuna, sasa najiongezaje?
Hivi wanawake kwa nini mnatuonea sisi wanaume jamani? Kwa nini mnapenda kutunyanyasa wanaume? Kwa nini mnapenda kutuonea wanaume? Kwa nini lakini?
Kweli Mungu kanipiga jiwe.
Kwa nini?
Kanipa mwanaume mfupi. Nikajua kasoro yako tu ufupi wako. Kumbe una kasoro nyingi ambazo hazielezeki.
Na mimi mke wangu labda nikwambie jambo moja. Mimi mwenyewe kukuoa wewe nimechaguliwa na mizimu. Bila kuchaguliwa na mizimu mimi wewe nisingekuoa. Mizimu ndio imeniongoza muoe yule mwanamke.
Kwa kweli.
Sasa wewe kama mwanamke unatakiwa hiyo kachumbari, sijui nyanya za shilingi ngapi, si za 500, si za shilingi ngapi. Kaa zitengeneze kachumbari kwa wingi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila mwanadamu anatakiwa apate riziki tumboni. Manta shafa kaifa hal ya habibi. Ukishajiongeza hapo, ukishaweka tumboni, ukipiga jagi la maji tu ushashiba wewe. Nini bwana?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba tule kachumbari na maji basi.
Ukishashiba hapo tukutane chooni. Lazima kujiongeza bwana.
Mungu wangu. Kweli Mungu ameninyima maisha haya mpaka lini? Hapana.
Kumekucha, kumekucha. Ndio maana wenyewe utakuta wanaimba ndagafijo ndagafijo tumkana Yesu, sijui kumbe wanaimbaje. Ndio maana kila wakati nikitembea mwenzako nawaza tu kumwaza Yesu muda wote. Huwezi kuamini sasa. Aisee, hii ndio nalala maskini unaamka tajiri.
Kwani mume wangu ulipotoka huko hujaniona kama mimi nilikuwa nimelala? Makelele makelele ya nini?
Hebu sikiliza. Siku zote wanasemaje? Mtu akilala usimwamshe. Umeelewa? Sijui utalala wewe sasa hii mimi siwezi kulala kwa fulani nilokuwa nayo. Na siku zote unapiga kelele tu pata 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 maneno kibao unapiga kelele. Sasa leo ulivyokuwa unanikataza wewe usicheze bahati nasibu, kwa taarifa yako sasa. Nimeshinda milioni 50.
Acha basi hela bwana.
Kia Mungu milioni 50. Nakwambiaje? Nimeshinda milioni 50. Nasemaje? Nimeshinda milioni 50. Milioni 50. Ah. Se.
Inaweza sielewa kweli.
Ndio.
Hiyo Mungu wa ajabu sana.
Kweli.
Kwa maisha ambayo tulikuwa tunapitia, leo hii tunaenda kuwa matajiri.
Umeona?
Hata mtoto wetu amekuja. Utakuja kuna neema.
Umeona?
Lakini mume wangu, kitu cha siri. Unajua maana siri?
Naelewa.
Siri inatoka.
Siri siku zote anaweza kawa mtu mmoja labda au watu wawili. Ila sana sana mimi naona kama watu wawili.
Sasa katika hii siri, ni siri yangu mimi na wewe.
Kweli.
Nataka iwe siri. Naomba iwe siri, hamna mtu yoyote asijue.
Kweli.
Kwa sababu si binadamu tuna roho ya aibu. Watu wakija wakasikia kama sisi tuna milioni 50, japokuwa hatujazishika mikononi mwetu. Utakuta bucha. Utakuta kama nikatakata steki nzuri sana. Kwa hiyo nakuomba usije ukamwambia ukaropoka kabisa ukamwambia mtu yoyote. Hii siri iwe ya kwangu mimi na wewe.
Sawa sawa.
Ehe. Nikija siku kusikia umemwambia mtu yoyote, mimi nitaondoka nitakuacha.
Yaani mke wangu mimi nakuahidi kama ulivyosema, siku zote siri ni ya watu hao, ina maana mimi na wewe. Mke wangu, wahenga wanakwambia hata TID ni mnyama lakini aishi Nairobi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachokuomba mke wangu, yaani nakwambia kabisa sitotoa siri kwa mtu mwingine yoyote. Na siku zote ukimwona mwanaume yoyote ana maendeleo makubwa, ana mafanikio makubwa, ujue nyuma yake kuna mwanamke imara kabisa.
Kuna mwanamke aliyekuwa imara.
Kwa hiyo wewe ama hakika kwangu ni mwanamke imara.
Na sio mtakuwa lala naota.
So naota tu, wakati wewe unaota mimi nakumwagilia mke wangu. Hivi wewe uko sawa? Eh? Sasa time hii, kwani mimi nimekwambiaje ndani pale?
Ni nini tena?
Mke wangu tumekaa kabisa leo kule ndani, nimekwambiaje leo tufanye jambo la mazoezi, tufanye mazoezi.
Kwa nataka kuniambia kwamba mume wangu uko serious kabisa.
Niko serious mimi. Twende mazoezini.
Ndio maana nashangaa. Mazoezi kila siku mimi nafanyishwa na mdogo wangu. Leo vipi baba?
Mke wangu hapo ndo maana wanawake kila siku mnalalamika mpendwe, ndo swala kama hili sasa. Mimi leo nimekwambia kabisa tufanye mazoezi kwa sababu leo nimeamua. Unajua sasa hivi sisi ni matajiri wakubwa. Ndio hivyo, ndio maana tunasisitiza siri. Kwa hiyo tayari nimeenda sehemu nimeazima 60,000 za Kitanzania, nitarudisha kwa riba kwa 100,000. Sasa sina uhakika siku mbili hizi lazima tu matajiri. Kwa hiyo nitamrudishia hela yake. Kwa hiyo nataka leo tukishatoka mazoezini, hii 60,000 nataka tuifungue yote kwa furaha.
Basi twende au?
Licha hivyo kwanza, mdogo wako vipi, ulimwambia kuhusu swala la mazoezi na nini nani kwa mjumbe huko kikao?
Nimemwambia.
Mwambie aende kwa sababu ushirikiano ndio jambo la muhimu, kwa sababu kuna wale wauni wanakaa kule nyuma kule.
Tena nimepita kwa nyumba kuta amejazana hivi. Mpaka nikaogopa.
Kuna siku nimepita hapo nikaona wanavuta bange, nikaona moshi unatoka mwingi.
Wewe.
Sasa mimi si maandiko ya Biblia nayajua.
Ndio.
Nasema siku ya mwisho Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Sasa nikajua ndo mawingu yanashuka. Vijana wanavuta bangi.
Mungu wangu.
Vijana. Wewe wanavuta bangi. Jambo la msingi leo kikao kule kinachozungumziwa. Hawa wauni hapa vijana hao. Nasikia wameiba choo, wameenda kuuza stendi ya Tandika.
Choo. Mume wangu sasa choo kinaibwaje?
Chukua tahadhari bwana, malaria isikaribu. Hebu nyanyuka bwana. Mke wangu nasema ndo katengeneza mipira.
Na wewe ile.
Vanessa! Dogo, hebu njoo, sogea, sogea. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, hivi hujamuona shemeji yako wewe?
Sijamuona kabisa.
Jambo la umuhimu, kama unaelekea huko, naomba uwe makini sana, uwe unaangaza angaza au nisaidie kumtafuta tafuta hivi, sawa?
Yeah. Yeah.
Ukimwona tu njoo pale nyumbani unipe taarifa.
Yeah.
Halo, mke wako nimemteka kwa sasa hivi, rudi nyumbani haraka.
Hata simu.
Shemeji, mbona sikuelewi?
Eh?
Tangu umekuja hapa unazunguka, unafanya nini, unafanya nini? Mbona sikuelewi?
Wewe sasa hivi ni mtu mzima, umeelewa eh? Kama ni mtu mzima, yani unajua jema na baya. Mimi naomba nitakachokuambia hapa uwe mstamilivu.
Shemeji, sikuelewi, unajua unachokiongea.
Na ndio maana nakwambia taratibu basi. Ndio nakwambia wewe mtu mzima sasa hivi. Umeelewa eh? Mimi kweli nilitoka na dada yako. Umeelewa sijui eh? Wakati tumetoka na dada yako tulikuwa tunaelekea mazoezini. Unanielewa bwana? Kwa hiyo wakati tunaelekea mazoezini, unajua yule hali yake kidogo ni mjamzito. Sijui unanipata hapo?
Eh? Unataka kusema nini?
Sasa katika hali ile ya kufanya mazoezi, mwenzangu alikuwa nyuma yangu. Mimi niko mbele, sijui mimi ndo baba shababi. Umeelewa bwana? Nikawa namwambia basi jitahidi, umeelewa? Jitahidi. Na yule si unajua utani utani anapenda kuangalia movie za Kihindi. Sasa mimi ndo kama mbele shauka. Jitahidi basi. Naangalia nyuma hivi ghafla, huwezi kuamini, simuoni. Nahangaika na huku na huku naita, simu inaita. Kuna mtu anapiga ananiambia kwa sauti la besi pana. Ananiambia nimemteka. Tekwa.
Shemeji, mimi sikuelewi. Shemeji, mimi sikuelewi hata kidogo. Mbona kama dadangu mna vipi hapo mnakuja kuniletea tabia kama hiyo? Shemeji, sikuelewi hata kidogo. Namtaka dadangu. Shemeji, namtaka dadangu na tabia mimi sikuelewi.
Kwa hiyo ina maana mimi nimemteka, si ndio maana?
Nataka dadangu, wewe ndio umemteka kwa sababu una tabia mbaya wewe. Kila siku unamnyanyasa dadangu. Dadangu, sikuelewi kabisa, mimi sikuelewi.
Yaani ndugu yangu, nimepata mtihani mzito sana. Yaani hapa akili yangu naona haifanyi kazi kabisa. Yaani haifanyi kazi kabisa.
Nimekuona tangia umetoka huko, nimeona hauko sawa blaza. Kuna nini tena?
Yaani ndugu yangu huwezi kuamini. Yaani huwezi kuamini kabisa.
Ndio.
Shemeji yako ametekwa. Yaani huyo mtu alomteka mimi simjui kikweli. Yaani ametekwa na mtu ambaye, yaani tuseme hawa watu wanaoteka ambao tunasema hawajulikani. Yaani amemteka mke wangu. Yaani lakini sasa mpaka najiuliza namba yangu huyo mtu ameipataje? Umeelewa sijui. Kwa hiyo anaonekana kabisa mtu alofanya hivi ni mtu wangu wa karibu na ambaye ananijua kabisa mimi. Namba yangu kaipataje? Na anapiga simu, na akipiga simu tu hivi nikipokea anaongea neno moja au mawili anakata simu. Sasa sielewi yani rafiki yangu.
Sasa vipi, uamuzi gani umechukua?
Mimi ninachotaka kufanya, wewe kipindi hicho unazunguka, mimi nataka niende. Ngoja kwanza, mbona unashtuka?
Hamna. Polisi sawa sawa, lakini nenda polisi, alafu kinachoendelea.
Yule mmempata?
Sasa ningekuja naye mimi.
Sasa shemeji, mbona kama dada hajarudi, mbona umekuwa hivyo, umerudi mapema namna hii? Kwani shemeji umekuwa hivyo lakini?
Yaani hapo shemeji ndo unapokosea. Yaani hapo unakosea shemeji. Yaani unaona kama mimi sina uchungu, watu wana uchungu sana. Mimi na uchungu pia.
Sasa shemeji, kama unajua dadangu mimi ni mjamzito. Hapo amerudi mapema kama hivi, nategemea inakuwa dadangu hapo katika hali gani?
Hebu naomba unisikilize shemeji yangu. Umeelewa? Mimi ndio maana kurudi hapa nyumbani sitaki. Ndio maana watu wanasema mambo kama haya tusishirikishe wanawake. Kwa nini mnakuwa mnaoza hivi hivi? Mimi na uchungu ujue pia. Yule mke wangu na isitoshe ana mtoto wangu tumboni.
Kwani rafiki yako napenda mimi naumia kuliko wewe shemeji. Usinifanyie hivyo bwana.
Mimi nitafanya nini dada?
Hilo ndo jambo la msingi sasa tunakaa tuna discuss mind and condition if now. Usisahau kusubscribe. Ndio tunatakiwa tu discuss hivyo. Sio unakuwa unamlalamikia mwenzako unafanya hivi unakuwa unakosea bwana. Jambo la msingi unapoona huu hapa sasa hivi. Nimetokea huko nahangaika mimi kama mtoto mdogo napita mitaa tofauti. Mpaka wengine wananifananisha na yule mwimbaji wa Msondole Mabela wananifananisha mimi. Kutokana na hangaika. Umeelewa sijui? Nimehangaika kote huko. Ila rafiki yangu amenipa ushauri mzuri tu. Amesema yeye nimwachie ahangaike azure zure ahangaike huko. Unajua kuna makundi mengi ya wauni. Aangalie kote huko apite huko. Alafu mimi pia niende polisi.
Shemeji mwenyewe nilikuwa na wazo kama hilo hilo. Unajua serikali ina mkono mrefu.
Ni kweli sana, ni kweli, na hasa kwa rais wetu huyu wa sasa hivi huyu. Lazima watashughulikiwa. Basi tusipoteze muda. Sawa bwana, wewe kipindi hicho wewe baki hapa angalia nyumba. Mimi kama mtoto wa kiume ngoja nihangaike hangaike kidogo. Sawa?
Shemeji nenda. Shemeji nenda kama
Sasa acha kulia, acha kulia. Unakuja unapoteza machozi bure.
Ananiuma dada.
Tulia sasa. Ndio hivyo hivyo. Baadaye unapata wewe, baadaye unakuwa wewe unakuja labda pengine una kipaji, watu wanakuona wewe msanii, una kipaji unaingia kwenye sanaa. Machozi unapoteza kama hivi. Ah, unaambiwa sio kulia uko talia wewe.
Jambazi.
Sikia, usiende polisi, rudi nyumbani haraka.
Siendi. Narudi. Narudi.
Polisi mambo ni yale yale. Yaani nimetoka hapa naelekea polisi tu. Kabla sijakaribia kituo naona simu yangu inaita. Nasikia tu mtu ananiambia tena rudi huko huko nyumbani ulipotoka. Yaani sielewi ndugu yangu. Yaani huyu jambazi bado anacheza na akili yangu.
Nenda msalani kwa.
Tumegundua sasa hivi uko nyumbani kwako na rafiki yako, na anakushauri uende polisi. Ole wako uende polisi.
Siendi, siendi. Siendi jambazi, siendi.
Basi subiri hapa. Subiri hapa. Masuala ya polisi niachie mimi na familia yangu. Tutamaliza wenyewe. Nakwambia wewe, masuala ya polisi tuachie wenyewe. Tutamaliza na familia yangu. Yangu nimekuita hapa tayari hili jambo nishaona mwangaza. Huyu rafiki yangu huyu nani anaopenda kuvaa makanzu.
Namjua.
Nilikwambia leo tulikaa tukatafakari.
Tukapata mwafaka yeye aende kuzunguka zunguka kumwangalia shemeji yake wapi alipo.
Ndio.
Alafu mimi nikasema nitaenda wapi? Polisi.
Ndio.
Mimi nilikuficha. Umeelewa sijui? Yule bwana nilivyomtajia saa zile swala la polisi, kwanza alionyesha mshtuko.
Unasema kweli?
Nakwambia akaonyesha mshtuko. Sasa mimi nilivyokuwa nafanya nikawa namchunguza taratibu, nafanya slowly slowly, nafanya loli solule, namchunguza. Umeelewa sijui eh? Baada ya kumchunguza nikasema ngoja nitulie. Nikakuaga saa zile pale nikakuaga nakwambia naelekea polisi.
Ndio.
Polisi sijafika, simu ikaingia. Nikamwambia usielekee polisi, rudi nyumbani.
Eh?
Nikarudi hapa nyumbani. Sasa nilivyorudi hapa sijakukuta, si ndio ulikuwa ndani?
Ndio.
Mimi nikawa nimekaa hapo kwa nyuma hapo, nimetulia peke yangu na tafakari. Ghafla akaja huyo mzee wa kanzu. Kuja akaniambia, ndugu yangu umefikia wapi? Kwa sababu mimi nimeenda kumwangalia shemeji sehemu tofauti nimemkosa. Umeelewa? Nikamwambia mimi polisi sijafanya nini? Sijafika.
Ndio.
Wakati naelekea polisi simu yangu ikaita, akaniambia basi kwanza ngoja niende wapi chooni, nikirudi nakuja kukuhadisia.
Ndio.
Yule bwana alivyonyanyuka tu kwenda chooni, simu yangu ikaita.
Unasema kweli?
Ehe, akapiga sasa huyo jambazi huyo sasa. Akapiga, sikiliza sasa. Umeelewa? Naona hapo kuna rafiki yako mnataka kuelekea polisi. Na ole wako uende polisi. Ukienda polisi mke wako tunamuua. Umeona? Ah, umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Umeanza sasa kuangalia information ilivyo.
Hivi shemeji unasema kweli?
Akija tena nachukua bonge la tofali na piga la kichwa. Anavyokata roho yule magisa, mtu akitaka kukata roho ndo tunamuuliza kama kwenye sinema vile. Ehe, tuambie siri, lazima atasema.
Yaani tena hutampiga wewe. Yaani mimi nina hasira akija hapa atanijua mimi ni nani. Yaani kwanza sijui dadangu yupo katika hali gani sasa hivi.
Ah, hali yake iko sawa tu, hajajifungua tarehe zake nazijua, lakini tufuatilie.
Kama kweli binadamu wabaya. Yaani yule kaka yule anajifanya mpole mpole yule. Ataipata pata.
Ndio hivyo shemeji yetu kate.
Da. Hapa cha msingi ujue nini? Inabidi mimi niende nikamwangalie nikamtafuta tafute huko mtaani.
Sawa sawa.
Poa, tutawasiliana.
Sawa ndugu yangu.
Poa.
Sawa sawa sawa.
Sikia, nimepata habari kwamba kesho asubuhi unapokea pesa zako. Sasa basi, asubuhi ya saa 4 unatakiwa ufike hapa ukiwa na pesa zote kamili bila kukosa, na usipofanya hivyo mke wako tunamuua.
Naleta mimi jambazi, naleta hela, naleta pesa kitu gani mbele ya mke wangu na mtoto? Haya maeneo haya naleta. Haya sawa, ila naomba ombi moja tu, naomba tafadhali, naomba angalau nimuone tu mke wangu, maana nimuone angalau mara moja. Nakuja jambazi, nakuja. Aya mama, mama yangu, mama yangu.
Hebu nisikilize kwanza. Nishakuaga ndani pale. Yaani kwa nini tunakuwa wa Afrika tuna tamaduni hizi? Wewe ushaagana na ndugu yako tayari. Mmeagana nyumbani, wewe umemsindikiza tayari stendi, unamwambia tena kwenye gari bye, mwambie basi bibi, mwambie. Wakati tushazungumza ndani ya nini tuagane stendi? Nishakwambia mimi tayari sasa hivi natakiwa nikamuokoe mke wangu, nimetumwa pesa. Nataka niende benki nikachukue pesa nikaenda kumuokoa mke wangu.
Hata shemeji subadilisha hata nguo jamani. Kila siku nguo hii hii jamani kweli.
Shemeji yangu, hivi na muda gani mimi wa kukaa kubadilisha nguo ingali mke wangu yuko polini anateseka? Isitoshe na mtoto wangu tumboni mimi. Nataka nimpoteze mke wangu? Na raha gani mimi? Na nguvu gani ya kubadilisha nguo? Hivi nitakuwa na nguvu ya kubadilisha nguo mimi? Bora ungeniambia nikusongeka ugali nile.
Ha? Kwa mimi ndo na nguvu ya kufunga ugali. Kweli shemeji unachekesha.
Aha, kwa hiyo kusonga ugali wewe huwezi eh? Huwezi mama eh? Sawa. Chakula nyumba hii.
Yaani shemeji huyu.
Ona sasa, tumepoteza kila kitu. Hatuna pesa. Nilibakia kidogo tu nipoteze na mimi.
Mke wangu, mimi na akili sana. Mimi mke wangu na akili mno. Katika hichi kichwa changu hapa, my head self service hapa kwenye kichwa. Si Kiingereza hicho?
Kiingereza ndio.
Basi sawa, mimi na akili sana. Mwenzako nilijua kabisa kwa sababu michezo hii nilikuwa tayari nishaishtukia mapema.
Kwa nini?
Umeelewa sijui eh? Huyu Makanzu sio mtu mzuri. Makanzu ni mtu mbaya huyu rafiki yangu unamjua wewe huyu.
Huyu Makanzu.
Ehe, ni mtu mbaya sana. Kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishamuona mbinu zake. Umeelewa sijui eh? Nilikuwa nishaona kabisa, nishamgundua kama yeye ni mtu mbaya. Na ndio maana na mimi nikajipanga.
Sasa mume wangu.
Nisikilize kwa makini kwanza. Ndio maana mimi nikajipanga kwa makini, nikachukua lile briefcase na mimi nikaona nisipeleke hela. Nikajaza mchanga. Na akili.
Kwa nini unamhisi Makanzu kwamba sio mtu mzuri?
Mbaya ndio. Kwa sababu gani mke wangu? Tulivyokaa hapa mimi na wewe, si tuliongea ili tutunze siri baada ya kushinda milioni 50.
Ndio.
Ehe. Sasa mimi nikaona sina rafiki yangu lazima anipe ushauri. Najua si wanaume tunapeana ushauri. Nikaenda kumuelezea Makanzu, nikamwambia Makanzu tumeshinda milioni 50. Wewe ndo msiri wangu mimi. Najua kidogo wewe umeshiba shiba bingi. Kwa hiyo nitakachokwambia hapa naomba iwe siri.
Ndio ndugu yangu. Ndio.
Sababu hili jambo tumelipanga mimi na mke wangu. Kwa hiyo sipaswi mtu mwingine yoyote ajue. Kwa ndio maana nimekuchagua wewe. Umeelewa sijui eh?
Ndio, ni kweli.
Mimi mpaka sasa hivi nilikuwa nacheza, unajua michezo naopenda kucheza ile bahati nasibu.
Ndio.
Napenda sana kubeti. Umeelewa sijui eh?
Sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza mimi nimeshinda milioni 50.
Milioni 50?
Na mimi nishamchezea picha, akakosa hela, akamwambulia mchanga, akacheze kula amba, akishee baba na watoto wake.
Unacheka tu, najua wewe ni mjanja sana. Lakini hamna chochote. Makanzu kwanza husiki kabisa na milio.
Kwa hiyo mke wangu namtetea Makanzu, si ndio eh? Bwana wako eh?
Simtetei wala nini. Ila utajua baada ya muda mfupi.
Eh? Kwa mimi sina akili.
Subiri.
Na kuokoa
We subiri hapo hapo. Hapo hapo.
mke wangu.
Hapo hapo.
Yaani mimi mtu namuokoa, nimetumia akili nyingi, ubunifu, bado naonekana sina akili mimi.
Si begi langu hili.
Wewe na mimi na mimi
Aha, kumbe wewe unacheza dili na majambazi, si ndo manake? Ili begi umelitoa wapi? Nataka kujua kama mamlaka ya nchi nilokabidhiwa, begi umetoa wapi?
Sikia nikwambie kitu leo. Mimi wala sishirikiani na majambazi. Lakini tambua kwamba huu mchezo wote ulikuwa unafanyika, mimi ndo ninaofanya huu mchezo.
Eh? Vanessa! Bado sijaamini amini vizuri. Hapo bado sijaamini. Haya, ngoja kwanza. Wewe unasema mchezo umeucheza. Haya, sawa, nimeelewa. Sasa wewe uko polini. Umeelewa sijui eh? Hapa nyumbani taarifa zote, mimi nikienda polisi napigiwa simu. Rudi nyumbani, zile taarifa zote alikuwa anakupa nani na wewe uko polini?
Hebu nikuulize kitu ndogo. Hapa nyumbani uko unaishi na nani?
Haya, nakaa na shemeji yangu.
Sasa huyo ndo alikuwa ananipa taarifa. Hauwezi kuamini. Yaani hapo unavyoona nimetoka kumtoroka shemeji yako. Alinipeleka mlima kule chini kwenda kufanya mazoezi. Ndio. Maana kuna kitu nataka nimjaribie. Mimi na mume wangu kuna kitu ambacho tulikubaliana. Tulikubaliana kwamba mimi na mume wangu tuwe na siri. Lakini nahisi mume wangu hafanyi siri yoyote. Na hapa ninapokuambia nimeshampigia simu na nimemwambia kuwa mimi nimetekwa. Na ameamini kila kitu.
Dada, hivi una akili timamu mtu unafanya kitu kama hicho, hujui ni hatari.
Wewe niamini mimi. Ila nataka tu kuna kitu nisaidie. Nataka mimi nitaondoka hapa nyumbani kwa muda kidogo. Lakini nataka kila chochote kitakachokuwa kinaendelea hapa unijulishe kupitia simu.
Sasa mimi nitawezaje ndugu yangu? Unavyomjua shemeji mtata, anaweza karudi hapa ghafla, mimi nitafanyaje?
Mbona kazi rahisi tu. Naomba unisaidie tafadhali. Hakuna mwingine wa kunisaidia zaidi yako kwa sababu wewe ndio upo hapa maeneo ya nyumbani.
Dada yangu, angalia kilikuwa kitu cha hatari.
Niamini.
Haya, mimi nitafanya.
Haya.
Umefikia wapi ndugu yangu? Polisi mambo ni yale yale.
Yaani nimetoka hapa naelekea polisi tu. Kabla sijakaribia kituo naona simu yangu inaita. Nasikia tu mtu ananiambia tena rudi huko huko nyumbani ulipotoka. Yaani sielewi ndugu yangu. Yaani ujambazi bado anacheza na akili yangu.
Nenda msalani mwanangu.
Hello. Dada. Yaani hapa ninavyokuambia hapa, shemeji yupo nyumbani, rafiki yake kaja. Eti anamshauri uende polisi. Ndio.
Sawa. Acha mimi nitajua cha kufanya.
Haya, poa.
Nimegundua sasa hivi uko nyumbani kwako na rafiki yako na anakushauri uende polisi. Ole wako uende polisi.
Siendi, siendi. Siendi jambazi, siendi. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Maswala ya polisi niachie mimi na familia yangu. Tutamaliza wenyewe. Nakwambia wewe, maswala ya polisi tuachie wenyewe. Tutamaliza na familia yangu.
Tupe habari zako.
Hey, anavyohangaika. Ana paparuka nenda huku nenda huku nenda huku.
Niambia amechanganyikiwa mwenyewe.
Hey, kachanganyikiwa nakwambia, unavyoongea na mdogo wako. Nimemwigizia shogangu, nimelia. Nimelia shogangu. Mpaka machozi ya damu karibia yatoke nakwambia.
Shemeji, shemeji msanii sana. Kalikuwa kanajikausha nakwambia kanalia shemeji. Bwana Sasa hapo kama naanza kupata picha fulani hivi, ila ngoja kwanza, bado sijaamini vizuri.
Ndio.
Sasa kuna kitu hapa nataka nikijue vizuri tu kwa umakini. Umeelewa sijui? Yule sasa uliokuwa naye kule akakuteka. Kwa hiyo wewe mke wangu unaonekana unanisaliti. Yule dume aliyokuwa amekushikilia nyuma anapanga, si alishababi kabisa yule mwanaume kabisa yule.
Kwanza yule sio mwanaume. Yule Khadija yule rafiki yangu shoga yangu.
Aka Khadija. Mmeniweza.
Kumbe amini kwamba mimi mkio nina akili.
Sana. Nimegundua kitu mke wangu.
Ndio.
Lakini licha ya hivyo ngoma draw tu.
Kwa nini?
Wewe umenichezea mchezo na mimi nimekuwekea mchanga.
Hakuna cha ngoma draw. Nikwambie kitu mwanangu. Kila kitu kinatakiwa mtu uwe na siri. Hebu fikiria kama huu mchezo ningekuwa sijacheza mimi, tungekuwa wapi leo hii? Tungekosa milioni 50 na pia ungenipoteza mimi mke wako. Isitoshe ukipoteza mtoto wetu mpenzi anayekuja. Kwa hiyo unatakiwa uwe na siri mume wangu kwa wakati mwingine.
Kweli mke wangu, kwenye maisha nimeamini natakiwa tu na siri.
Ni kweli.
Lakini hatujapoteza kitu mke wangu.
Kwa nini?
So unajua leo ndio tunatakiwa tuende kuchukua pesa.
Ndio.
Zile pesa mimi nimezihifadhi sehemu, si haki ya Mungu tena. Kwa hiyo kuanzia leo sisi ni matajiri sasa. Sisi ni matajiri!
Siri.
Ajitahidi sio natoka mbele ya hela. Natoka mbele ya hela.
Hata kama mume wangu nao, kwa nini uliamua kuja kuficha siri mbali kote huko?
Mke wangu, mimi nimezingatia siri. Alafu jambo lingine, najua tayari kama unavyosema yule adui kila wakati anapiga simu. Unaelewa sijui. Wewe mlipokuwa mnanichezea ule mchezo na mimi nikaogopa kupiga ndani pale, nikajua pengine adui atakuwa ananiona kirahisi akachukua zile pesa. Na ndio maana nimezificha mbali.
Au kajua Makanzu.
Nimezificha juu ya mnazi na nilipotegesha hivi, ukipita kwa macho yako ya haraka haraka unajua mwewe katengeneza kitabu. Yaani ukipita hivi unaona kabisa kama tawi la ndege, kumbe mimi nimeficha pesa.
Kweli unayo.
Wewe mimi na akili nyingi. Sema mke wangu kuongea ongea barabarani sio jambo jema. Sema na wewe na kitu kimoja nataka nikwambie. Mimi bado na wivu. Wewe unaniambia mambo yote umenihadisia, umesema umepanga jirani sasa hivi. Umeona bwana, yote hayo umeyapanga yote. Yote hayo umeyapanga. Umeelewa? Kama umeyapanga, je, yule alikuwa anaongea sauti ya kiume ni nani? So, mimi na wivu wewe, umenihadisia yote lakini yule je, alikuwa anaongea kwenye simu, wewe umesema kwenye simu ulikuwa unaongea wewe. Haya, ile sauti ya kiume nani?
Basi ongea taratibu. Unajua wewe mume wangu kama anakwambia, huwa unatumia simu kama hizi zetu. Kwenye hii simu yangu una uwezo wa kudownload sehemu ya sauti ukabadilisha sauti ya kila aina. Sauti ya mtoto, sauti besi, sauti ya mtu mzima, sauti ya mzee, zote unazipata humo. Hata kama wewe ni mwanaume, ukiamua kuweka sauti ya kike humo unaweka.
Wanawake ndio mnatupigia hapo hapo. Hela lazima hela.